Fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kusali sala ya dhuhuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atukubalie sala hii na atukubalie ibada nyingine tunazozifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Pamoja na utambulisho uliofanywa na sheikh wetu wa wilaya na kuniomba nizungumze japo kidogo, la muhimu sana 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 ni kuhusiana tu na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukweli ulivyo, sisi binadamu tunasema khuliqna lil abadi, tumeumbwa kwa ajili ya kuishi milele. Tumeumbwa kwa ajili ya kuishi milele. Kwa hiyo tunahama hatua moja tukwenda hatua nyingine. Tulikuwa kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu na ilhali mlikuwa ni wafu. Kipindi gani? Tulipokuwa katika uti wa mgongo wa baba zetu. Kwa hiyo tulihama kutoka eneo hilo la uti wa mgongo kuja kwenye tumbo la uzazi la mama. Sawa. Baadaye tunahama kutoka kwenye tumbo la uzazi la mama tunakuja katika ulimwengu. Tumehama. Baadaye tunahama kutoka katika dunia hii kwenda kwenye ulimwengu wa barzakh. Ulimwengu wa barzakh ni maisha ya kaburini ambayo kwa vyovyote itakavyokuwa, kama tunavyosoma kwamba ndio kituo cha mwanzo katika vituo vya akhera na kituo cha mwisho katika vituo vya dunia. Na baada ya maisha hayo tunahama kutoka kwenye makaburi. Sasa kituo cha mwisho kitategemeana na chaguo ulilolichagua duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuseme Uislamu umeweka haki saba za msingi. Haki saba za msingi. Haki ya kwanza kabisa wanasema ni hakul hurriya. Nini? Hakul hayati, afwan, haki ya kuishi. Uislamu umeiweka hiyo kuwa ni haki ya kuishi. Sasa siwezi kusoma zote saba, lakini niende kwenye nukta ninayokusudia, hakul hurriya. Uislamu umekupa uhuru wa kuchagua. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kwa hiyo kituo cha mwisho kinategemeana na chaguo lako ulilochagua sasa duniani. Ukipata pepo ni kutokana na ule uhuru uliopewa wa kuchagua. Ukienda motoni ni uhuru wako mwenyewe uliouchagua duniani. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumeombwa dakika 20, dakika 20 ambazo msikitini baada ya sala mtu ana hamu ya kurudi kwenye shughuli zake, na wakati huo msikitini nakuwa kama amekaa kwenye kaburi. Lakini ngoja ile mechi ya Yanga na Simba dabi ichezewe Ali Hassan Mwinyi, watu Kigoma mwaka jana watu waliingia kwenye ile kombe lile la FA, sio? Waliingia saa 6 usiku, mechi kesho yake saa 10. Maana yake nini? Maana yake pepo ni rahisi, moto ni ghali, ambao mtu anaenda motoni kwa gharama ya pesa zake, kwa gharama ya muda wake. Msikitini ni bure, lakini ni Waislamu wangapi? Ndio Waislamu wa Tabora hao waliokuja kusali dhuhuri hapa, ukilinganisha na wale watakaokuwa wamehudhuria kwenye mechi ya Yanga na Simba, wala sio mambo ya bahati mbaya, kiasi kwamba leo watu wamekuwa wakipenda mipira zaidi ya wanavyoipenda dini, wanapenda vyama vya siasa, wala mtu hana wivu wala hahisi tatizo pale itakapokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekashifiwa, kwake sio tatizo. Lakini unaona kuna mtu anazimia kibanda umiza kwa timu yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Sheikh alikuwa akusalimia kwa maneno machache.
Kisha inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Sasa kama nilivyosema, tunamalizia kwa mkuu wa msafara huu wetu, mwenyeji wetu, ndugu yetu Sheikh Hassan Kabeke. Tulikuwa naye hapa siku za nyuma kidogo, lakini jana wala juzi akija na slogan yake ya vituo vya afya na akaifikisha kwetu, na fursa yake pia kushukuruni kile ambacho mlichokifanya, lakini pia kukuelezeni yale mambo yanakwendaje. Mimi najua kwa mambo yanakwenda vizuri na mambo yanakwenda vizuri inshallah, na kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, si muda mrefu Uislamu Mwanza utang'aa na hiyo ung'aapo pia wakubwa. Kwa hiyo wamekuja ndugu zetu kutunga mkono ndugu zangu, nikwambieni kwamba kuna Tabora Islamic Center, watu wametoka Mwanza, sikwambii wewe uko hapa Tabora una hata vijiji sita. Watu wametoka Shinyanga, sikwambii wewe uko hapa wala vijiji sita, kwamba watu wanajua maana ya mambo haya, na tukwambieni kwamba tuongezeni nguvu kujitoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumeanza hapa, tumeanza leo kusafisha uwanja. Wiki ijayo tunakwenda tena kuhakikisha kwamba msingi unasimama pale, na kuombeni sana, ukisikia tangazo basi tuwe pamoja, tuwe pamoja. Tunasema tena kwamba ile ni juhudi ya Waislamu wa Tabora, wala si faida ya sheikh wa wilaya wala nani, ni faida ya Waislamu wote Tabora. Lile ni jambo lenu Waislamu ambalo linasimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini ni jambo lenu. Sasa wenzetu wametoka mbali kuja kuunga mkono. Hii ni somo kwetu, tujifunze ndugu zangu kwamba namna gani sisi kama wana wa Tabora katika mambo ya kheri kama hayo, namna gani tujitoa. Tulikuwepo watu, lakini si wale ambao tulikuwa tunawatarajia kuwepo. Inawezekana taarifa zilikuwa ni chache na hazikuwafikia, na tuliwalenga sana viongozi wa baraza walihudhuria, lakini sasa unakuja mpango kabambe ambao tutatembeza magari, taarifa msikitini itakuja. Mkisikia ndugu zangu, tuungane pamoja katika siku hiyo ili twende tukaoneshe juhudi na nguvu ya Uislamu. Tuko tayari inshallah, tuko tayari inshallah, tuko tayari inshallah. Basi shekhe wetu, kiongozi wetu Sheikh Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza, tunakuomba basi kumalizia kutusalimia, lakini pia uwasilishie zile ikhlas tatu ambazo zitasomwa kwa ajili ya marehemu mzee wetu baba yake Simba Mweli, na baadaye tueleze kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakachukua kueleza. Karibu sana.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya hii ya Tabora, Sheikh Ramadhani, Mheshimiwa Sheikh Msafiri Kitumbo kutoka Shinyanga, mwenyekiti wa Mkiba ndugu yangu, naibu imamu wa Masjid Mufti Simba Shinyanga, kwa mzee Mtambo Chichi maarufu Sky Master, waumini mliohudhuria katika swala hii ya adhuhuri, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuwa muda wenyewe mrefu na baada dhuhuri ni wakati wa mambo mengi, na mwadhini wayo tunafahamu fa inna hararata jui mudhiba, basi maneno yangu yawe mafupi. La kwanza ni kutoa shukrani. Naomba nitoe shukrani za dhati kwenu. Nakumbuka Wanatabora niliwatembelea hapa miezi miwili iliyopita, nilikuja kuwajulisha kadhia au jambo tulilonalo mkoani Mwanza. Jambo gani? Tulikuwa na tunalo jambo la ujenzi wa vituo vya afya. Tumekusudia sisi ndani ya miaka 5, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe. Tunakusudia kila wilaya katika mkoa wa Mwanza tuwe na kituo cha afya. Ni mapenzi yetu, ni mpango mkakati tulionao mkoani Mwanza. Tumefanya wenyewe kwa kiasi ambacho cha kuweza wilaya ya Ilemela kufika kwenye lenta, wilaya ya Misungwi kumaliza msingi, wilaya ya Sengerema kukata partition na wilaya zingine kuandaa mazingira ya viwanja. Tukaona tupaze sauti kwa Waislamu wenzetu hata nje ya Tanzania watuunge mkono. Kwa hiyo tarehe 30 ya mwezi wa 7 ilikuwa ni siku maalum ambayo tumeamua kupaza hiyo sauti. Nitoe shukrani za dhati kwa shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, Sheikh Ramadhani alifika, Sheikh Mavumbi alifika, lakini naomba nitoe shukrani za dhati kwa Sheikh Mbega, Mzee Jumanne ambao na Sheikh Ramadhani waliungana kunitembeza katika mji huu wakati nilipokuja kuwaombeni ushiriki wenu. Lakini mtakumbuka hapa msikitini pia mlituchangia. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Na zoezi hilo linaendelea, na sasa hivi tunafunga lenta kwenye kituo kinachoitwa Ilemela, na inshallah wiki ijayo tutaanza kupiga bati kwa kile kidogo kwanza kilichopatikana. Manake shida kubwa ya Waislamu, Waislamu hawagomei kuchangia, ila Waislamu ni yule aliyeumwa na nyoka, akiona jani anashtuka. Waislamu haya wameambiwa sana, tunataka kujenga hospitali, tunataka kujenga shule. Haya maneno wameambiwa miaka nenda miaka rudi, na kuna maeneo Waislamu hawa wamechanga ujenzi wa vituo vya hospitali, wamechanga ujenzi wa shule, lakini hatimaye hayakuwa ya Waislamu, yakawa ya watu binafsi. Sasa sisi tumekuja na slogan BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo tumesema kitu cha kwanza ni kuonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo tunafunga lenta na kile kidogo kilichopatikana tunapiga bati, halafu mengine yataendelea. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa mbele yenu kuwashukuru kwanza viongozi wenu ambao walituongoza hapa, tukaona watu mbalimbali, na nitumie nafasi hii kuwaomba wale tuliowaona watuendelee kutuunga mkono, lakini na nyinyi waumini wa msikiti huu na misikiti mingine, kwa sababu hatuwezi kuwa na fursa ya kwenda kote tulikoenda kipindi kile, basi kupitia hapa Masjid Ibadhi salamu zifike kwa mkoa wa Mwanza. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la heri. Nukta ya pili iliyotuleta sisi, tumekuja kwenye safari hii, tumekuja kwa mambo mawili. La kwanza, mnakumbuka Sheikh Mbega alifiwa na baba yake mzazi. Sheikh Mbega ni mtoto wa karibu sana, tumekuwa na muamala mkubwa, tunaamiliana vizuri sana. Ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Sisi tukiwa na shughuli Mwanza tunamwalika, lakini ni mtu ambaye hana chuki, ni mtu ambaye mtawadhi, mnyenyekevu, ni mtu ambaye haoni vibaya kukuunganisha na mtu mwema au mtu wa kheri. Maana sisi mashehe tumetofautiana. Yuko shehe anaweza kuona kwamba nikimchukua huyu nikamjulisha kwa huyu, basi ni ile nafasi yangu ataichukua yeye. Sheikh Mbega hayuko hivyo. Kwa hiyo hapa karibuni amefiwa na baba yake, sisi hatukupata fursa ya kuja msibani, na msiba ulikuwa Tanga. Mimi nilikwenda Tanga nikataka kwenda kijijini kwake bahati mbaya nikamkosa. Kwa tukaona leo ni fursa nzuri, tumekuja sisi na ndugu zetu wa Shinyanga tuje tumpe pole ndugu yetu, kwa sababu msiba kwa mwenye nao hauishi. Kwa hiyo yeye hatukumkuta, lakini tumedhamiria na shekhe amekubali kutupeleka nyumbani kwake, lakini hapa msikitini pia ni mahala pake, tumeona tuje tuwapeni pole kwa msiba huo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu mzee wetu na amweke mahala pema peponi. Jambo la tatu lilotuleta, tumekuja kumuunga mkono Sheikh wa wilaya. Tumekuja kuunga mkono Waislamu wa mkoa mzima wa Tabora. Sisi hatukuwa mwaliko, sisi tumejulishwa tu kwamba kwenye kupitia mitandao kwamba Jumatano Waislamu wa Tabora watakuwa wanasafisha eneo la Islamic Center. Tukashtuka tuliposoma, tunaambiwa pale panakusudiwa kujengwa shule, panakusudiwa kujenga kituo cha afya, panakusudiwa kujenga mahadi kubwa kwa ajili ya elimu ya dini. Tukasema hapa tusubiri barua wala simu ya Sheikh Ramadhani kwamba karibuni. Ile tunaitazama sisi kama jihadi, kwamba jihadi ikitangazwa mahala wewe hutakiwi kurudi nyuma. Ukiwa sokoni unaondokea sokoni. Ukiwa nyumbani kwako unatoka hapo, kama umeelekea magharibi na iko magharibi unaenda huko huko. Kwa sisi tulipopata taarifa hiyo tukaona tutoke, tukawasiliana ndugu zetu wa Shinyanga, Sheikh Msafiri, Sheikh Zaidi, tumetoka leo tumekuja kuungana nanyi kwenye jihadi mliyoianzisha. Yote mnakumbuka Bwana Mtume katika moja ya jihadi zake anatoka kwenye jihadi Anawaambia masahaba, tumetoka kwenye jihadi ndogo tunakwenda kwenye jihadi kubwa. Ya Rasulullah, huku ndugu zetu wamekufa, wake zao wamebaki wajane, watoto wao wamebaki yatima. Hii ya kuuana kukata makoo ndogo, tunayokwenda kubwa ipi? Sasa jihadi nafsi kubwa ni kupambana na nafsi yako, kupambana na unachokipenda, na hakuna tunachokipenda kama fedha. Kwa hiyo tukaona hii ni jihadi, kwa sababu pale tulipoona, mimi nilikuwa namchekesha shekhe, namwambia mkoa wa Tabora, semeni alhamdulillah, kiwanda kile kiko mjini, kiwanda kile kiko mjini ndani ya manispaa, hekari 20 za Waislamu. Hilo jambo hakuna. Sisi Waislamu kiwanja chetu ni miguu 20, miguu 30, na hicho hicho kimoja tunagombana kwenye hicho hicho ambacho ni miguu 20, huyu kafiri, huyu Muislamu. Kwenye hicho hicho cha miguu 20, huyu anajua nahau, huyu hajui, huyu anajua balagha, huyu hajui. Kwenye hicho hicho cha miguu 20, hasadi kati yetu. Kwenye hicho hicho cha miguu 20, kutangazana mabaya. Nyie watu wa Tabora mmekuwa mfano bora, kama ilivyo jina lenu Tabora, na nyie mmekuwa mfano bora, hekari 20. Mimi Mwanza sina, sijui mkoa gani wanazo hekari 20 za Waislamu katikati ya mji kwenye manispaa, lakini haushangai. Mimi nimekwenda Maka si zaidi ya mara moja, nimekwenda yaani zaidi ya mara moja. Unashangaa wakati mwingine unamkuta Msaudia mtoto wa Maka haendi kuswali haram. Nikisema haram mnanielewa? Yaani haendi kuswali Masjidil Haram, ambayo swala moja ya msikiti ule wa Maka, ukiswali swala moja, ukiswali adhuhuri moja, sababu zake ni adhuhuri ngapi msikiti wa Tabora? 100,000. Yaani ukiswali msikiti wa Maka adhuhuri moja ni sawasawa umeswali msikiti wa Ibadhi Tabora adhuhuri ngapi? 100,000. Kuna mtu yuko Maka na haswali Masjidil Haram. Kwani Watanzania wangapi hawapajui Kilimanjaro? Yaani ule mlima wa Kilimanjaro wangapi mmeshatembelea mliopanda? Kwani Tabora sina historia ya mzee Milambo? Wangapi mmeshafika kwenye hekalu lake? Inawezekana ni hapo tu karibu. Kwa hiyo hawezi kushangaa wana Tabora neema, hawezi kushangaa wana Tabora fadhila walionayo wasijue. Usije ukashangaa wana Tabora hawapajui pale kwenye eka 20 na ziko ndani ya manispaa. Unaweza usije ukashangaa mwana Tabora aisubiri aletewe kadi ili aweze kwenda kusafisha leo. Tena kadi alitaka aletewe na shekhe. Usishangae, ndiko tulikoumbwa. Lakini sasa tumefika mahala Waislamu tutoke huko. Tunao viongozi mashujaa, wapiganaji. Sheikh Ramadhani huyu halali. Sisi hatuwezi kutoka Mwanza kwa sababu tunakuja Tabora kumuona yeye sura yake. Yako anayotufanyia. Tukiwa na mambo anatuunga. Ndio maana sisi tunamuunga. Sheikh tukiwa na mambo anatuunga, ndio maana sisi tunamuunga. Waswahili wana mfano wanasema kwa somo kwa mali huliwa na kwa somo huliwa. Ajabu ni kumuona mwana Tabora hajui neema hii. Ndugu zangu, nataka niwaambieni ile ni neema kubwa. Eneo ambalo linatazamana na standard gauge, eneo la Waislamu, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo niwaombeni tu, niwaombeni kama alivyosema shekhe, Mungu akijalia wiki ijayo utatangaziwa au sio wiki ijayo, na kila mmoja awe wakala. Zama hizi ni zetu sisi tulio hai, tujipange kuondoka duniani. Ukitaka usitake utaondoka duniani. Nani hapa anataka kufa? Anyoshe mkono, anyoshe mkono. Mwanaume ashoka kumbe hafi. Haya, tukifa, ukifika kaburini, Mungu anakuuliza.
Duniani umefanya nini? Afya yako umeitumiaje? Akili ulionayo umeitumiaje? Uwezo wako umeutumiaje? Unamjibu nini Mungu? Kwa hiyo sisi tumekuja kuongea mkono. Tunajua mnalo hili na sisi tunalo lile, lile linaendelea, lile ni letu na hili hapa ni letu. Tumekuja kuwaunga mkono kwenye kusafisha, na tumwambia Sheikh ile tarehe ya leo aliandike. Tena andike Kiislamu na andike Kimiladia. Na wiki inayokuja twende siku ya kuchimba msingi. Sheikh sasa hiyo tuambie, na sisi tuje na simenti zetu. Tunataka kuondoa habari ya Waislamu tunaonewa. Waislamu tunataka kuondoa hiyo habari, hiyo wimbo, hiyo kasida tunataka kuiondoa. Tunaonewa na nani? Nani anatuonea? Nani anatukataza kujenga shule? Nani katukataza? Yuko Mkristo amekuja sasa msijenge shule. Iko serikali imekuja imesema msijenge shule. Iko serikali imekuja msisomeshe watoto. Wangapi kati yetu sisi hapa tunafuatilia masomo ya watoto wetu? Kwamba niambie, kwa miezi mitatu nani amefuatilia masomo ya mwanaye? Iwe darasa la kwanza, iwe la saba, iwe form 1, yaani umeenda tu shule kuuliza maendeleo. Nani kafanya hivyo? Kati yetu nyosha mkono. Katika Uislamu pia unaweza kukuta mmoja. Mara nyingi tunawaachia wanawake ndio wanafuatilia masomo ya watoto wake zetu. Halafu tunasema tumeonewa. Sisi hatujaonewa, tumejionea wenyewe. Na kwenye mkakati tulionao tunasema ni full package. Mfano si Mwanza tunajenga vituo vya afya. Katika kujenga vituo vya afya tunataka madaktari, tunataka manesi, tunataka mabingwa wa moyo, mabingwa wa kichwa, mabingwa wa kutibu wanawake. Tunatamani kuona mwanamke anatibiwa na mwanamke mwenzie. Ni tamaa tulionayo. Kwa hiyo niwaombeni sana, tumuungeni mkono Sheikh Ramadhani, tuwaunge mkono viongozi wa kamati ile ya maendeleo ya mkoa, tuhakikishe tunaunganisha nguvu zetu, tunakuwa pamoja na tunakuwa wamoja. Tusemeni inshallah. Hiyo ndio iliyotuleta. Hatukuja kuuza wala hatukuja kununua, ndugu zangu. Tumekuja katika hilo kuwaombeni kwamba sisi tumekuja kuwaombeni mkono. Sasa Sheikh akasema hapana, kuteni muwasalimie Waislamu, muwajulie hali, na kama mna la kuambia mwambie. Na kwa sababu sisi sasa ni watu ambao tumeshaingia kwenye hilo jambo moja kwa moja, mimi namuomba Sheikh aridhie sasa niwaambie Waislamu hawa kwamba wiki ijayo tunaenda kusafisha. Wiki ijayo tunaenda kufanyaje? Waislamu basi yetu tunaenda kufanyaje? Nani yuko tayari kwenda? Nani yuko tayari kwenda? Takbir! Takbir! Mungu shuhudia kwamba Waislamu wa Tabora wako tayari. Sheikh anahitaji kusafisha nini na nini? Kusafishia pale.
Shoka, panga, jembe,
Shoka moja ni shilingi ngapi?
shoka moja shilingi ngapi? Watu pembejeo.
Watu wa pembejeo mko hapo. Shoka moja shilingi ngapi? Upanga mmoja shilingi ngapi? Na 7,000. Asante. Mimi nataka shoka tatu na panga tatu. Yaani huu msafara wetu huo umechangisha hizo. Tumwachie shehe hapo. Sisi tuliotoka safari tunaacha shoka moja na panga moja. Saa mbili mbili zitoke kwenu. Yaani wataka iandikwe kwenye tarehe tulipofika msikiti wa Ibadhi tuliacha hapo shoka tatu na panga tatu. Naomba mnikabidhi afu niombe ile dua iliyotakiwa nihitimishe kisomo chetu. Takbir. Wewe ni jemedari uliofungua njia. Someni ikhlasi moja tumuombee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba ujalie kheri mwana huyu. Na huyu bwana ametuletea. Nani mwingine atuletee? Tunataka shoka mbili, msafara wetu tutatoa moja moja. Wala usione tunataka kuletea shilingi 100. Lakini kama unayo 10,000 jua kuna kufa. Kama unayo laki jua kuna kuondoka. Mimi nataka uniachie hizi shoka na panga ili tumkabidhi Sheikh wa wilaya zinunuliwe. Na dunia leo tukapiga picha, tutaweka kwenye magrupu yetu kwamba hizi ni shoka na panga za kusafisha.
Na tutafika mahala tunawataka cement, kwa sababu Sheikh alituambia anataka ndani ya miezi 3 pale pabadilike. Sheikh utanisamehe ili hapa nimeumua, lakini kubali. Asante. Allahu barik. Tunaomba visafishio, lakini pia unaweza ukasema mimi nitaleta shoka lenyewe, mimi nitaleta panga lenyewe, na usiondoke bila dua, usiondoke bila dua. Kwanza tutasoma Alam Nashrah kwa wote waliochangia jambo hili. Tutasoma Alam Nashrah wakati mnaleta, tusomeni Alam Nashrah tukwenda.